Viwango hivi ni vikubwa sana kwa mtu wa kawaida. Lakini tatizo la viwango vikubwa vya riba lilikuwa kubwa zaidi kwenye taasisi ndogo za kifedha, ambapo kuna wakati mtu alikuwa anaweza kukopa kwa mfano shilingi milioni 1 na kutakiwa kurejesha shilingi milioni 1,500,000 ndani ya kipindi cha miezi 6. Hii ni riba kubwa sana. Hiyo ndiyo moja ya sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa mwaka 2017 serikali ilitunga sera, sheria na kanuni za taasisi ndogo za fedha ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa taasisi hizo. Lakini pamoja na kupitishwa kwa sera, sheria na kanuni hizo, zipo baadhi ya taasisi ndogo za fedha ambazo zinaendelea kutoza viwango vikubwa vya riba. Naomba sana benki zifanyieni kazi hiyo. Kama mnavyojua uchumi wetu Tanzania, informal sector ni kubwa mno, na hatutaki siku zote wabakie kwa informal sector. Tunayemwita machinga leo, tunataka baadaye kidogo awe mjasiriamali mdogo, lakini aendelee kukua, asibaki kuwa machinga au mjasiriamali kwenye ngazi yake. Sasa kwa viwango hivi vya riba na masharti magumu hawataweza kukua. Naomba sana tusaidieni hilo. Kama nilivyosema, Benki Kuu aendelee kuliangalia swala hilo la riba, lisiwe kikwazo kwa wananchi na wafanyabiashara kukopa. Lakini niseme, nakumbuka kwamba zamani tulikuwa tunaambiwa kuwa moja ya mambo yanayotajwa kuchangia riba kuwa kubwa au kuwa juu ni kukosekana kwa mfumo wa kumbukumbu za mikopo na madeni, yani credit reference system au bureau, kwa ajili ya kuwatambua wakopaji. Hivyo benki na taasisi za fedha zilikuwa zinaweka riba kubwa ili kufidia pale inapotokea mikopo chechefu. Sasa mfumo huo upo na unafanya kazi. Huo mfumo wa credit reference system upo na unafanya kazi. Kwa ile sababu ya riba kubwa, kwa sababu hii sasa iondoke, na kile kijipercentage cha riba kwa mfumo kwa kutokana na sababu hii kianze kushuka. Lakini kama nilivyosema, viwango vya riba bado vipo juu, hivyo kama ilivyoelekeza vianze kushushwa. Narudia tena kutoa rai kwa benki kushughulikia swala hili. Kama mfumo una matatizo basi uimarishwe, lakini kama kuna matatizo mengine na yenyewe yashughulikiwe ili viwango vya riba vishuke, angalau viwe kwenye 10% na kwenda chini. Ndugu zangu, ukiachilia mbali kushughulikia tatizo la riba, nahimiza Benki Kuu kuweka mikakati ya kuhamasisha na kutengeneza mazingira mazuri kwa taasisi za fedha nchini zikiwemo benki ili zitoe mikopo ya muda mrefu. Benki nyingi nchini zinatoa mikopo ya muda mfupi. Kwa namna hii inakuwa vigumu sana kwa nchi yetu kukuza sekta za viwanda, kilimo, sekta za viwanda na kilimo, lakini pia kuboresha makazi ya wananchi wetu. Kama mnavyofahamu, mikopo ya namna hiyo inahitaji muda mrefu. Mikopo ya kuweka viwanda kama kiwanda tulichotoka kukizindua, mkopo wake ni mkubwa na unahitaji muda mrefu. Kilimo, mashamba makubwa ya kilimo na yenyewe yanahitaji mkopo wa muda mrefu, lakini mabenki yetu mikopo yao ni ya muda mfupi mfupi. Naomba Benki Kuu mlitizame hilo. Lakini la tatu, nimekupongezeni Benki Kuu kwa mafanikio mlioyapata kwenye kuwezesha huduma jumuishi za kifedha kwa wananchi, yani financial inclusion. Hii imewezesha watu wengi hususan vijana kuanzisha mifumo ya biashara mbalimbali kwa njia za kimtandao. Hata hivyo, ni vyema sasa Benki Kuu ikaelekeza nguvu katika kuhamasisha matumizi kwa njia za kimtandao ili kupunguza matumizi ya fedha taslimu. Hii sio tu itaongeza usalama wa fedha kama ulivyosema gavana kwa wananchi wetu, bali pia itarahisisha biashara, ukusanyaji wa mapato na kupunguza gharama za uchapishaji wa fedha za mara kwa mara.
Sababu sasa transactions zitakuwa zinakwenda kwa mitandao na ule uchakavu wa fedha utakuwa unapungua. Na katika hilo Benki Kuu kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha hamna budi kukamilisha kwa haraka mfumo wa malipo ya papo kwa hapo, papo kwa hapo, ya Tanzania Instant Payment System. Sambamba na mfumo huo, kuhusu financial inclusion, pia kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, watu walioanzisha mifumo ama biashara za kimtandao wanapaswa kuwa na kanzidata mbili, moja ya kwao wenyewe na nyingine inatunzwa sehemu nyingine, yani redundancies, ili itumike kama mbadala endapo kutatokea tatizo. Shida hapa ni gharama za utunzaji kwenye kanzidata mbadala kuwa juu. Yaani kanzidata ya kwanza anatunza mwenyewe, lakini ile ya pili gharama ziko juu. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa na kanzidata moja tu ya kwake mwenyewe. Hivyo basi ningeshauri Benki Kuu mshirikiane na wadau wengine ikiwemo Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia kuliangalia suala hili ili ikiwezekana kituo cha taifa cha taarifa, ile data center pale Dar es Salaam, kisaidie watu wa namna hiyo kupata huduma hiyo kwa gharama nafuu. Nne, kama nilivyosema awali, mwezi Julai mwaka jana nchi yetu ilifanikiwa kuingia kundi la uchumi wa kati. Kutokana na hatua hii, upo uwezekano kwamba huenda misaada na mikopo yenye masharti nafuu ikapungua upande wetu. Hii inatuhitaji sasa kuanza kuumiza vichwa katika kufikiria namna ya kupata fedha. Na katika jambo hili naipongeza sana Wizara ya Fedha kwa kufikiria kuanza mchakato wa nchi yetu kufanyiwa tathmini ya nchi kukopesheka, yani Sovereign Credit Rating Assessment. Hii itajenga imani kwa taasisi za fedha za kimataifa kuendelea kutukopesha, lakini kuendelea na mbinu nyingine pia za kupata fedha ikiwemo kutoa dhamana na hati fungani. Hata katika kutumia utaratibu huu wa dhamana na hati fungani kupata fedha, ni vyema tukawa makini ili tusinyime fedha sekta binafsi. Maana kama mnavyofahamu, taasisi nyingi za fedha zikiwemo benki zimekuwa zikipendelea sana utaratibu wa kununua dhamana na hati fungani za serikali kwa vile zinawapatia faida zaidi. Na hii ndiyo moja ya sababu inayofanya benki nyingi nchini kutotoa mikopo kwa wananchi na wafanyabiashara. Hivyo ni vyema mambo haya yote yakaangaliwa vizuri. Jambo la tano na la mwisho, lakini si kwa umuhimu, kama mnavyofahamu, tupo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda yanayoongozwa na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Maendeleo haya yameleta mambo mengi duniani. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain au cryptocurrency. Najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu, kukaa tayari. Yakija yakitukamata, yasitukamate hatuko tayari, kwa sababu tunaweza sisi tukaona bado hatuko tayari, wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system, wakaanza kuingia huko nchi za nje, na wakiingia huko bila shaka yatakuja huku kwetu. Kwa niombe tu Benki Kuu ijiweke tayari kwenye mambo hayo. Hata hivyo, wito wangu tena kwa benki, alikuwa nasema kutokana na utandawazi kwamba haitoshangaza Watanzania kututangulia. Hivyo basi, ili tusishtukizwe au kutanguliwa na wananchi wetu, ni vyema tukaanza kujiandaa mapema. Mheshimiwa Waziri wa Fedha au Kaimu Gavana wa Benki Kuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kushukuru tena Kwa zawadi niliyopewa na Benki Kuu. Ile zawadi kwa kweli, kama mmejua, inaakisi umri wangu, kwa sababu mimi naifahamu pesa mbili na nimeitumia sana. Mimi na kakaangu Rafael pale kwa tunanyang'anyiana vitumbua recess tukitoka, na matumizi yetu yalikuwa ni pesa mbili, pesa nne, pesa sita na namna hiyo. Lakini zikaenda tukatumia pia nusu shilingi ambayo ni senti 50, nusu shilingi, shilingi moja. Kwa hiyo ukiangalia coins zote ulizoziweka pale zinaakisi umri wangu. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia nishukuru kwa mwaliko huu na heshima hii mlionipa leo ya kuja kufungua jengo hili hapa Mwanza. Baada ya shukrani hizo, Benki Kuu sio pahala pa maneno, lakini wanasiasa tukiingia tuna yetu. Kwa hiyo hapa ni pahali pa pesa na kuandaa sera za mipango na mikakati ya maendeleo. Hivyo basi nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru tena na tena Benki Kuu, Wizara ya Fedha na wote mlioshirikiana nao katika shughuli hii. Napongeza kwa kujenga jengo lenu jipya, lakini pia kwa hatua mbalimbali zilizowezesha nchi yetu kupata mafanikio mengi makubwa ya kiuchumi. Wito wangu, endeleeni kuchapa kazi kwa bidii na kutanguliza mbele maslahi ya taifa. Mwisho niseme Mungu aibariki nchi yetu, lakini Mungu aibariki pia Benki Kuu yetu na waliomo ndani ya Benki Kuu. Mwisho kabisa ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee, twendeni tukachape kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.